Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Shule Kuu ya Biashara idara ya kitaaluma ya fedha huandaa majadiliano ya kila robo ya mwaka ya kibenki, fedha na uwekezaji, ambapo mhadhiri mwandamizi na mkuu wa idara ya taaluma za fedha Shule Kuu ya Biashara Dr. Tobias Swai amesema kuwa wanatarajia kufanya kongamano la pili siku ya Ijumaa tarehe 21 na kujadili mambo mbalimbali kama vile utafutaji wa mitaji pamoja na athari za Uviko 19.
Kikuu cha Dar es Salaam mwaka huu kinasherehekea miaka 60 tangu kuanzishwa kwake na kimekuwa na mafanikio luluki ambayo yamekuwepo tangu chuo kimeanza kufanya shughuli zake za taaluma, na Shule Kuu ya Biashara imesherehekea miaka 60 wiki ya tatu ya mwezi wa Juni mwaka huu. Na katika kusherehekea huko, idara ya taaluma za fedha ilidhamiria kuanzisha majadiliano kwenye sekta pana ya kibenki, fedha na uwekezaji ambayo yatakuwa yanafanyika kila baada ya miezi mitatu. Majadiliano ya kwanza yalifanyika tarehe 15 Juni ambapo tulikutanisha wahudhuriaji zaidi ya 250 kutoka sehemu mbalimbali. Na tulikuwa na mada nzuri za kusisimua ambapo wahudhuriaji hao walitoka na mambo mbalimbali ambayo yamewezesha kuwa na majadiliano mengine ambayo yatafanyika tarehe 26 mwezi huu siku ya Ijumaa, ukumbi wa maktaba wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na majadiliano ya wakati huu yatalenga kuangalia mambo matatu makuu. Moja ni athari za Uviko 19 kwenye uendeshaji wa mabenki. Kabla ya Uviko ilikuwaje na sasa hivi ilikuwaje? Ni muhimu sana kuelewa kama kuna mabadiliko yoyote ya kisera, mabadiliko yoyote ya kiuendeshaji na labda benki zilizopata faida au hasara kutokana na Uviko 19. Namba mbili, tutaongelea kuhusiana na uratibu wa sarafu za kidijitali au cryptocurrency. Kingine tutaangalia utafutaji wa mitaji kupitia soko la hisa. Tulipotoka, wapi tupo, na tuendako. Na kwa
Aidha, Matias Mtweve, mkurugenzi mtendaji Saema Group, pamoja na Isaac kila mmoja amesema kuwa wataendelea kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii, lakini pia tunayo furaha kubwa na shauku kubwa ya kuwa sehemu ya wadhamini wa kongamano hili kubwa linalohusu masuala ya kifedha. Na mwaka huu Saema Group tumetimiza miaka 5 kwenye biashara. Kwa hiyo kama sehemu ya kurudisha fadhila kwenye jamii moja kwa moja, moja ya plani zetu ilikuwa ni kusponsor matamasha au makongamano au majadiliano yote yanayohusu jamii moja kwa moja. Kwa hili ni sehemu mojawapo ya kurudisha fadhila kwa jamii, na tutaendelea kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tuna furaha kubwa sana kuwa sehemu ya wadhamini wakubwa wa hili kongamano. Tunakishukuru sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ukiacha kongamano hili pia kuna kazi tunafanya nao zingine, kwa hiyo nao ni sehemu yetu ya kurudisha fadhila kwao.
Sisi tutakuwa kwenye jukwaa la kongamano la kibenki, uwekezaji na sekta ya kifedha kwa sababu tunaelewa kwamba kuna umuhimu sana ya kutoa elimu kwenye umma, kwa sababu masuala ambayo yanahusiana na uwekezaji kwenye masoko ya fedha yamekuwa ya watu wachache, na tunataka kwamba uelimishaji wa umma uwe mwingi ili inclusion na participation ya watu izidi kuongezeka kwenye haya masoko. Sasa kazi yetu kama Zan Securities ni kuweza kuelimisha umma na kuweza kuunganisha makampuni ambayo yanatafuta mitaji pamoja na watu ambao wako tayari kutoa mitaji binafsi, kwa sababu tunaamini kwamba participation kwenye masoko ya fedha ni chachu kati ya kuleta maendeleo ya taifa na kuweza kupunguza umaskini. Kwa hiyo tunawaalika watu wengi wazidi kuparticipate kwenye hii mijadala na hii jukwaa ambao tuko pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili kuweza kupata elimu zaidi ya jinsi ambavyo wanaweza wakashiriki kwenye masoko ya fedha, masoko ya mitaji, uwekezaji pamoja na sekta ya kibenki.
Akrim Kumbata, Mlimani TV.